Alivyoenda kwa mkwe, yule mkwe akaanza kumtamani yule mdada. Alivyomtamani huyo mama, akawa anatoka naye, toka naye, toka naye. Baadaye akawa yule mke wake hampi matumizi ya kutosha. Ikafika wakati mke wake akawa anamfungia ndani, anatoka na mama mkwe. Mwisho wa siku mambo yalikuja kujulikana, mama mkwe ni mjamzito.
Somo umeisikia?
Ah, mwenzangu mazito.
Nisimulie fupi tamu na inaeleweka.
Mama lanatullah. Mama tam nani mlango wa pepo ana ndugu yangu. Pepo ana mama. Hivi kweli mama wewe unadiriki vipi kutembea na mkweo? Hata kama mkweo labda ndo amekutongoza, yani unapata ujasiri gani? Huyu mama huyu atakuwa tu ni mfanya biashara. Nafikiri ushanielewa.
So kuhulia.
Sokoulia mama. Yaani kweli manake mtoto wa mdogo wako ni mwanao, kwa sababu huyu mama huyu dada anamwita yule ni mama yake mkuu, mama mdogo, mama mkuu, mama mdogo.
Mamdogo. Mamdogo.
Haya, si mwanae lakini.
Ndio.
Sasa imekuwaje wewe mama kweli kuacha kutembea na mababa huko unaenda kumchukua mkweo mama wewe? Ah, Tadi nashindwa nataka kuongea.
Mtihani. Lakini kitu ambacho kilichopo sasa hivi mimi nitaendelea, mimi somo nitaendelea kusisitiza ndio.
Yani mama hapana. Tadi mimi hapana napenda, sijapenda. Mama kama huyu. Au mama naye bado ndio yumo yumo yaliyomo yamo. Manake ndio maana tunauliza, lakini ndio maana nimekwambia mama pia nani mtuazation.
Hata kama yaliyomo yamo ndo kwa mkweo.
Sijui umenielewa, umenimanya.
Nimekumanya somo.
Yaani mama jumping jumping no position. Mama anaruka kipa yeye, striker yeye, huyo mama beki yeye.
Kila sehemu yeye. Beki yeye.
Habari ndio hiyo. Lakini mama ambaye angekuwa anajiheshimu, mama mwenye heshima zake, mwenye busara zake, hawezi kufanya kitu kama hicho Tadi.
Lakini ndio maana ndio.
Tena angemkanya yule mwanaume. Lakini tena mama umekonyezwa jicho kidogo, mwanangu, mwanao ndio huyo sasa mama, aibu ya nani sasa?
Aibu ya ubi mkubwa.
Sura yake huyo mama anaiweka wapi?
Sijajua. Ndio maana mjini jua kali sasa hivi.
Ah, mama wewe. We mama wewe. Ah, utafika mbinguni ukiwa hoi.
Tena akachoka kweli kweli.
Ah, taabani.
Ndio maana mimi kila siku somo nasemaga hapa, ni bora mtu ukae naye mbali. Maisha ya kufumbanana na ndugu hatutaki. Mimi binafsi hatari, ni bora mtu akuone una roho mbaya, haki ya Mungu. Kama hujawahi kung'atwa na nyoka. Maisha ya kukaa na ndugu, watu wasiojua kustirika somo. Kuna watu mnajua kubeba watu. Somo nao pia lichukue hili. Kuna watu mnajua kubeba watu.
Mbona somo nilichukua jamani?
Mimi somo unaniambia kabisa shida. Kuna watu wengine maarufu sasa hivi. Kuna watu wamepita mikononi mwako, lakini hata fadhila hawakumbuki. Hakuna kufichana sasa hivi. Maisha ni mafupi, huwezi jua Mwenyezi Mungu anituma kitu gani leo.
Haya, haya, rorosa.
Ila kwako pamoja na wasikilizaji, maisha ya kubeba beba watu mpunguze, watu hawakumbuki wema.
Haya. Sasa mbona unaniangalia mimi?
Kale babu tuko ngapi kwenye chambu chambu?
Maana naona kama yani ndio msisitizo kwangu.
Mungu ni stiri ya Rabbi jamani.
Beba beba mimi, haya nimekoma.